وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوع المحاضرة في هذه الليلة المباركة إن شاء الله سنعيش مع حديث واحد من أحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح صحيح كالشمس في رابعة النهار، رواه الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله anhu wa ardah. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa mara nyingine tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, na mpokezi ni Abu Huraira. Jina lake kamili alikuwa akiitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi at-Tamimi al-Yamani. Kannahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi Abi Huraira. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyempa jina kunya ya Abu Huraira kwa sababu kupenda kumtendea ihsani na kumlea paka. Taban sahaba huyu ni sahaba maarufu na ana fadhila kubwa na anaongoza katika masahaba katika kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa dua alizomwombea asije kusahau hadithi zake, na ndio maana alikuwa na hifdh qawi. Hadithi inasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin sa'ala ashabah, aliwauliza masahaba siku moja suali moja, akawaambia atadruna mal muflis, hivi mfahamu mtu muflis? Taban masahaba wamejibu vile wanavyofahamu, kama ambavyo mimi wewe tukiulizwa mal muflis, ni nani mtu aliyefilisika, utajibu vile unavyofahamu. Wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, muflis katika sisi ni yule ambaye hana chochote, hana dirham wala dinar wala riyal, na hana chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafundisha akamwambia, innal muflisa min ummati an yati yawma alqiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa fi riwaya wa hajjin. Muflis katika umma wangu ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama akiwa ana thawabu chungu mzima, thawabu rundo nzima ya thawabu salah. Atakuja na ibada ya sala tano, atakuja na ibada ya siyam, atakuja na ibada ya zaka, In dalla ala shay'in innama yadullu ala annahu kana mu'minan yuaddi huquqa rabbi. Hii inaonyesha ya kwamba duniani huyu bwana alikuwa ni mwema, alikuwa mu'min, alikuwa mcha Mungu, na ndio maana alikuwa akitimiza huquqa rabbihi, haki za Mola wake. Na ndio maana amekuja na sala, thawabu nzima, maana yake sala zilikubaliwa. Akaja na zaka, akaja na siyam, katika riwaya amekuja na haji vile vile. Arkanul islami al-khamsa alikuwa akitimiza. La shakka anna hadha ar-rajul la yamna'uhu ay shay'in min dukhuli al-janna. Hakuna shaka ya kwamba huyu atakuwa ni mtu wa peponi tu, madama sala zake amekuja nazo zikiwa safi, funga zake amekuja nazo zikiwa safi akizitekeleza, zakaa zake na haji yake, na kama kuhukumiwa kupelekwa pale anapostahiki, kama ni peponi, ibada zake zimuokoe siku ya leo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yati waqad shatama hadha. Kumbuka ya kwamba huyu alikuwa akitimiza mambo mengi kwa kadri ya uwezo wake, kama Allah alivyotuagiza katika sura At-Taghabun aliposema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu, vile mtakavyoweza. Lakini wallahi, maa annahu jaa bi salatin kana yusalli wa yuqim as-salah wa kana sawaman wa qawaman wa yuaddi zakata malihi wa qad adda fariidhat al-hajj bal wal umrah, lakinahu la walam walan yadkhul aljanna, hatoingia peponi. Kwa nini? Atakuwa na kesi za aina tano zitamkwamisha, zitakuwa ni aqabat, vizingiti mbele yake. Hatimaye thawabu zote zile zitakuja kuonekana sio za kwake, bali ni za watu. La ilaha illa Allah. Wa huwa inda al-mizan al-haq. Wa yaqulu al-mawla jalla fi ulah, wal-waznu yawmaidhin al-haq, na mzani siku ya kiyama ni ya haki. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, yule ambaye upande wa mema yake mzani utakuwa mzito, hakika yake anaishi katika maisha radhiya. Idha kanat al'ishatu radiyatan fama balu man ya'ishu fiha, ikiwa maisha ya pepo yanaridhia huyu kuishi ndani yake, wewe utakuwaje? Utaenjoy na kufurahi kiasi gani ikiwa maisha ya pepo yameridhia fulani fulani kuishi ndani yake? Wa amma khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ama yule ambaye upande wa mema patakuwa ni pepesi nyepesi, mema yake ni madogo, madhambi mazito, mama yake ni hawiya. Wama adraka ma hiya narun hamia. Na katika suratu Al-Anbiya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanadha'u al-mawazina al-qista liyawmi al-qiyamah, na tutaweka mzani wa haki siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitodhulumiwa chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha, ikiwa mtu atakuwa ana jema au thawabu dogo sawa na mdudu mchungu, Allah anasema tutaileta mezani. Wakafa bina hasibin, na yatosha mimi kuwa hasib mzuri wa kuhesabu matendo ya waja. Katika mzani yule aliyekuja na mema haya, sala, siyam, zaka wa haj, atakuja mtu atamshtaki mbele ya Rabbil Alamin inda almahkama, almahkama alilahiyya aladila, mahkama ambayo Allah anasema ndani yake wakafa billahi shahida wakafa billahi hasiba. Allah yatosha yeye kuwa shahidi, hahitaji shahidi. Atakuja mtu wa kwanza asema, ya Rab, hadha abdun min ibadik rubbama kan la yuqassir fi huquqik. Ya Rab mu'min, ya Rab alikuwa si muqassir, anajitahidi katika haki zako. Ya Rab kana yusalli wa yasum wa yahuj, lakinahu shatamani fi dunya, lakini ya Rabbi huyu alinitukana duniani. Wayati waqad shatama hadha, atakuja ana kesi ya kumtukana mtu. Kutukana tu itamfanya mtu atahukumiwa hukumu ya adhabu sana. Taban hakuna fine kwa umefanya mukhalafa sharia, inakubidi utoe riali 100, bali itaangaliwa uzito wa matusi aliyomtukana, atanyang'anywa thawabu zake kadri ya uzito wa matusi na maudhi aliyompa atalipwa, na Rabbul Alamin anajua ya kulipa waja wake. Thawabu zinamegwa, mema aliyotenda yanachukuliwa na yule. Angalia leo kuna watu subhanallah wanajitahidi, wallahi siku ya kiyama itakuwa ni habaan manthura, sifr tahta sifr. Kutukana. Laqad thabata an nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam annahu qala almuslim alladhi huwa kamilu aliman, almuslim alhaqiqi man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye waislamu zake wanasalimika na maudhi ya mkono wake na ulimi wake. Kam minna yasum wa yaqum bal yahfadhu alquran bal yaf'al kull alkhairat lakinahu idha ghadib yamurru ala lisanihi kalamun la yakadu alinsanu an yasma'ah. Tena anakwambia kabisa, nikikasirika mdomo wangu choo bwana, kama umenyanyua ile kifuniko cha choo usinichokoze bwana. Na anajifu kwamba mdomo wake ni choo. Man Al-Khalifa Umar ibn Abd al-Aziz alladhi qila fi haqqihi kana hunaka khalifa khamisa lakana Umar ibn Abd al-Aziz. Al-khulafa ar-rashidun wako wanne arba'a. لو كان هناك فرصة آخر لرجل أن يسمى بالخليفة الراشد لسمي عمر، حفيد سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاهما. ذات يوم وهو في مجلسه سمع رجلا يغتاب ويسب أحدا من المسلمين. Moja ya masiku Umar ibn Abdul Aziz kama Amirul Mu'minin katika majlisi yake, katika kuzungumza yuko bize na huyu na huyu, akasikia sikio lake katika wale waliokuwa pembezoni mwake, mmoja anamsema, anamteta ndugu yake Muislamu. Wama akthara alghiba fi asrina hadha, kusengenya kumezidi katika zama hizi. Qur'ani inasema wailul likulli humazatin lumaza, ole wake mwenye kuramba visogo, bimaana akiwa na mtu hayakallah nawarta almakan, Allah alaik. Akiondoka, unaona huyu ataanza kumramba visogo. Wailun likulli humazatin lumaza. Umar ibn Abdul Aziz akamwambia, taghtabu ahadan min almuslimin, unamsengenya muislamu mwenzako. Hadha alkalamu alqabih kulluhu fi hakika almuslim, maneno haya yote unayatoa kwa sababu ya kumshtumu muislamu mwenzako. Akainama kwa aibu akamwambia, billahi alaik, hal qatalta yahuda, ushawahi kupigana na Mayahudi? Akasema la. Hal qatalta an-nasara, ushawahi kupigana na Manasara? Akasema la. Akasema subhanallah, yaslamu minka al-yahudi wan-nasrani la yaslam minka akhuka al-muslim. Akamwambia subhanallah, Myahudi amesalimika kwako, Nasara amesalimika kwako, ubadul awthan amesalimika kwako, lakini akhuka almuslim anashindwa kusalimika kwako. Akamfukuza akamwambia, ondoka katika majlisi yangu, usiniletee matatizo. Ndugu zangu, kutukana. Walidhalika fi hadithin akhar, hadith sahih, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sibabu al-muslim fusuq wa qitaluhu kufrun. Kumtukana muislamu ni ufuska na kupigana naye ni kukufuru. Na Qur'ani tukufu imetuhusia Waislamu tusitukanane. Katika sura Al-Hujurat pale Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala talmizu anfusakum, wala msitukanane nyinyi kwa nyinyi. Ulimi, ihdhar lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. ربما الإنسان يتكلم بالكلمة ولا يدري ولا يدري ولا يتدبر عاقبتها. أحد علماء الأمة يقول إذا نطق الإنسان بكلمة طارت إلى رب العالمين هناك في السماء السابعة لن تعود. Kishatamka umetamka, maji yakimwagika hayazoleki tena. سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه ثبت عنه أنه إذا جلس عند أناس هكذا كان يضع حجره في فمه. بالله عليك، في عصرنا إذا ذهبت إلى مجلس ووضعت حجرا في فمك ألا يستغرب الناس منك؟ Watasema jamaa shoti siku hizi maskini. Sayyiduna Umar anamwambia hawwin alaika ya amira almu'minin ya khalifata rasulillah, punguza basi kidogo, najipa na adhabu wewe. Akasema hadha alladhi awradani almawarid, sema namhofia sana huyu jamaa, huyo ndio pa kunipeleka pahala pabaya kabisa. وفي حديث آخر يقول النبي صلى الله عليه وسلم والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن. قيل من يا رسول الله؟ قال من لا يأمن جاره بوائقه. Wallahi hatoamini, wallahi hatoamini, wallahi hatoamini. Mara tatu Mtume anasema sio Muislam kamilul iman huyu mtu. Masahaba akasema ni nani ya Rasulullah?
Sema yoyote ambaye jirani yake hasalimiki kutokana na maudhi yake. Wayati waqad shatama hadha alhukm, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayu'khadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, zinachukuliwa thawabu zake anapewa yule. Taban yawm alqiyama mtu thawabu moja au nusu thawabu atatamani na ataona ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Khalas, yani almushkila lam tantahi, tatizo bado halijakwisha. Huyu bwana ataona thawabu zimetolewa kidogo, lakini bado anazo nyingi, mashallah. Katoa sana zaka, kaenda sana haji mara ngapi, umra ndo usiseme idadi yake, usiseme funga alizofunga, si Ramadhani, si al-ithnain wal khamis wa ayyam al-bidh, na funga zote za sunna. Anaona amekwisha, anakuja pili, waqadhafa hadha. Atakuja wa pili atasema ya Rab, duniani alinisingizia huyu, duniani aliatil hadha attala sum'ati, huyu ameharibu mimi sum'a yangu, na wewe unajua, na hata watu waliamini, na inafika sehemu mimi nachagua mitaa ya kupita kwa sababu huyu aliharibu sum'a yangu. Wallahi, hali ya Waislamu wa zama hizi kama Allah alivyosema, tahsabuhum jamia qulubuhum shatta, ukiwaona utadhani wako pamoja, wallahi kila mmoja katika moyo wake yuko tofauti na mwenzake. Yaqul al-Imam al-Azim Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah wa rahima jami'a ulama al-Islam, yaqul: نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا. نعيب زماننا والعيب فينا. Tunaitia aibu na dosari na weakness zama zetu dunia. Walaibu fina, kumbe sisi ndo tuna aibu, zama hazina aibu, dunia haina aibu. Aibu ya dunia ni kuwepo kwetu sisi. Anasema wanahju dha zamani bighairi dhanbin, siku zote tunaishambulia zama tu. Zama hizi hazina kheri bwana, wakati huu mbaya, dunia imeharibika, sisi ndo tumeharibika, dunia kwa vile vile na majabali yake. Anasema walau nataqa zamanu lana hajana, laiti kama Allah ataiambia zama zungumza na kupa ulimi wajibu wanadamu, ingetushambulia na sisi na kutufedhehesha. Anasema walaysa dhibu yakulu lahma dhibin, mbwa mwitu hata siku moja hawezi kula nyama ya mbwa mwitu mwenzake, walakin yakulu ba'dhuna ba'dhan ayana, sisi tunatafunana kweli kweli. Ndio maana tumekuwa dhuafa iman. Fi alhadithi الصحيح الصريح يقول النبي لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. الحب والمحبة والحب في الله هو شرط كمال الإيمان. Hamtoingia peponi mpaka muamini, na hamtokuwa mu'min, hutokuwa mu'min ikiwa humpendi ndugu yako Muislamu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsihi. Hal sahih nahnu nuhibbu al-akharina kama nuhibbu anfusana? La. Zama hizi fi hadha al-asr kul wahid yuhibbu yuqaddim nafsahu, ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi. ولذلك سئل أحد سلفنا الصالح ما الفرق الذي بيننا وبين صحابة رسول الله. Anaulizwa mtu mmoja katika wema waliopita, kwa nini masahaba walibashiriwa pepo? Al-ashara al-mubashshara bil janna, timu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si Brazil wala si Real Madrid wala sio Barcelona wala sio nani Yanga wala Simba wala nani. Abu Bakar as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa Talha ibn Ubaidillah wa Sa'id ibn Zaid wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Abd al-Rahman ibn Auf wa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah wa Zubair ibn al-Awwam. Bilal radhiyallahu anhu fi lailati al-Isra wal Mi'raj, Mtume amekwenda Mi'raj, waqad taqaddama Bilal qabla an-nabiy biqar'in alayhi, kamtangulia Mtume kwa sauti ya viatu vyake. Mtume anasema niko peponi, lakini mbona tunahisi tuko na mtu hatumuoni, viatu vya mtu vinatembea. Jibril anasema ya Rasulullah, hayuko hapa huyu, yuko ardhini, kila kitembea kelele ya viatu vyake kama yuko katikati ya pepo. Man hadha? Abdun habashi, ni mtu mweusi tu, Bilal ibn Rabah. Mtume anasema ahadha malakun muqarrab am nabiyyun mursal, ni malaika huyu au mtume? Anasema la, bal ni mtu ambaye umemlea mwenyewe, mwanafunzi wako. Nani katika wanafunzi wangu? Ni Bilal ibn Rabah. Anarudi ardhini, anamwambia Bilal, hebu niambie unafanya nini wewe? Anasema ya Rasulullah, wallahi nakaa na udhu muda wote tu, nikichukua udhu napenda kusali rakaa mbili nne, bila atakavyonijalia Allah. Tayari kashakuwa mtu wa peponi. Yani masahaba wa Mtume Muhammad, in shi'ta faqul kulluhum fil janna, wote ni watu wa peponi. Anaulizwa lesh, kwani hawakuwa watu kama sisi? Alam yakunu bashar mithlana, hawakuwa watu kama sisi? Naam, kanu kamithlina walakinahum laysu kakulli albashar, lakini si kama watu wa kawaida. Akasema yule alim, alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibran, tofauti iliyopo baina yetu na baina yao shibri moja tu. Fastaghraba dhalika sail, akashangaa yule muulizaji akasema, nilitegemea uniambia alfarqu alladhi bainana wa baina sahabati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kalfarqi alladhi baina as-samai wal ard, shibri moja yani, hum hina wa nahna hina, yani kif? Akasema naam. Akaweka kidole chake cha gumba katika kifua chake na vidole vinne vikaja tumboni. Akasema hii ndio tofauti ya sisi na wao. Hum kanu ya'maluna lihuna, wao wakifanya kila amali ya kheri wanafanya kwa ajili ya kutakasa nyoyo zao. Ama sisi tatizo kubwa ndugu zangu, dunia. Kwa nini ana nyumba nzuri kuliko ya kwangu? Kwa nini mtoto wake kasoma kuliko ya kwangu? Kwa nini gari yake nzuri kuliko ya kwangu? Mpaka imefika hasad sasa hivi mtu na waifu wake wakipendana wanaambiwa wanaiga uzungu hawa, wamezidisha, wanafanya riaa tu hawa, wanahusudiwa pia kwa nini anapendana na mke wake. Naam, dunia tu. Katika Saidul Khatir ya Ibn al-Jawzi aliulizwa siku moja, kwa nini mafish tafahum baina almuslimin, bal ahyanan hatta baina ad-du'a, bal ahyanan hatta baina al-a'imma, a'immat al-masajid, bal ahyanan hatta baina al-mashaikh wal ulama. Lish? Akasema taamaltu at-tahasud baina al-ulama'i fawajadtu mansha'ahu min hubbi ad-dunya fa inna ulama al-akhirah yatawadduna wala yatahasadun. Ukiona Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, wallahi li gharad dunyawi, kwa sababu ya dunia tu. Anakuja wa pili anasema ya Rab qadhafani, alinisingizia. Na kumsingizia Muislamu na kuharibu sum'a yake Muislamu ni katika madhambi makubwa. Hadithi ya Abu Huraira katika Bukhari na Muslim, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Akasema al-ishraku billah wasihr, kumshirikisha Allah na uchawi. Akaja katika mahalu shahid akasema waqadhfu almuhsanati almu'minat alghafilat, na kumsingizia mwanamke wa Kiislam au mwanaume wa Kiislam jambo ambalo hanalo. Baadhi ya ulama wamerajih riwaya na athar ya al-Imamu Malik, na baadhi yao wakasema fiha nadhar, Riwaya hii inatakiwa itazamwe vizuri kidogo, pana udhaifu wa mapokezi, lakini min babi targhibi wa tarhib tutaitumia riwaya hii. Fi zaman al-Imam al-Azim Malik, Imam Dar al-Hijra, alifatwa, alikufa mwanamke, kafa mwanamke mu'mina taqiya naqiya. Mwanamke akifa anatakiwa kuoshwa na nani? Na mashekhe wa kiume, mwanamke mwenzake taban. Na ndio maana Uislamu umetuhusia akifa ndugu yako mkoshe mwenyewe. Kwetu Afrika kule anakodiwa mtu na anapewa pesa kwa kumkosha maiti, na akitoka hapa atataja aibu za yule maiti wako, umetaka mwenyewe. Kwa nini mnashindwa kujifunza kina mama Kiislamu kuosha nyinyi wenyewe? Unaogopa nini? Hata wewe utaoshwa tu. Wakati anamkosha mwanamke yule, mkoshaji ni fedhuli. Ndugu zangu, nikisema fedhuli mnaelewa eh? Amemuosha akasema, ma akthara ma zana hadha alfarju. Allahu akbar, jarima kabira, tuhma adhima, tattahimu mayita bizina wala taarifuha. Hamjui, lakini anasema inaonekana huyu kazini sana huyu dada huyu. Wallahi anapitisha mkono, mkono umenasa kwenye mwili wa yule mwanamke maiti. Akitaka kutoa haitoki, akitaka kutoa haitoki. Akaona sisi kwa balaa sasa, akapiga kelele. Kuja watu anavunja mlango, anamtazama, mkono wake umenasa katika mkono wa maiti. Wamegawanyika, inqasama annas ila qismain, wamegawanyika katika sehemu mbili. Baadhum yaqulun naqta'u qit'a min lahmi almayit lianna alhayya aula min almayit, tukate mwili wake marehemu utabaki kwenye ganja la huyu maiti, alafu baadaye atatoa mwenyewe kwa kisu, kwa msasa. Afadhali aliye hai kuliko aliyekufa bwana. Mwingine akasema hapana, naqta kaffa alhayy, tukate ganja lake ibaki ni kwenye mkono wa maiti. Akatokea mtu mmoja akasema la yufta wa malikun fil madina, si ruhusa kutoa fatwa wakati Imam Adhim Malik yuko katika Madina. Tumfate tumwambie kuna kadhia kama hii. Quran nasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Alipofika, angalia ahlul ilm, angalia watu ambao wana basira. Akasema aulizwe yule dada aseme wakati anaosha alisema nini. Akasema mimi niko pamoja na hawa waliosema mkono ukatwe, au niko pamoja na hawa waliosema nyama ya maiti ikatwe. Yule mama anataka kusaidiwa, yupo kwenye warta kubwa, lazima aseme ukweli. Akasema ya imam, ittahamtuha bizina, nimemtuhumu kwa zinaa, maa annani la aarifuha, simjui mimi. Yani mtu anasema mshairi, idha saat dhununu almar'i saa fi'luhu, ikiwa mtu daima dhana zake ni mbaya mbaya, hata matendo yake yatakuwa ni mabaya tu. Anamtuhumu mtu hamfahamu. Malik akasema ifunguliwe suratu An-Nur. Qur'an inasema fajliduhum 80 jalda, mwenye kumtuhumu Muislam jarima kubwa kwa zina au kwa liwat waliyadhu billah au kwa uwizi bisariqa biayi shay, yani khuluq sayyi. Idha ittahamta akhaka almuslim biayi khuluqin sayyi'in fa'ati bi arba'ati shuhada wa illa fatujlad anta 80 jalda. Malik akasema pigwe viboko 80 huyu. Mama akachapwa kiboko cha kwanza, kiboko cha pili, cha tatu, cha 60, cha 70, 79, 80 na mkono umetoka. Anasema moja katika mashairi, ya bunayya, anamwambia mtoto wake, ya bunayya laqad dhuqtu almararati kullaha, ewe mwanangu, hakuna kichungu ambayo duniani sijaonja, si shubiri, si muarbaini, Si kahawa hata ikiwa ya Malaysia, iwe hata chungu vipi, iwe kahawa ya Bongo, iwe kahawa ya Oman, iwe chochote kichungu duniani nambari moja, vyote mimi nimeonja. Falam ajid amarra min tuhmati albari, sijapata kuonja kitu kichungu duniani kama kumsingizia mtu ambaye ni bari kitu ambacho hajafanya. Aisha zawjatul Habib ittuhimat, mke wa Mtume Muhammad ametuhumiwa. Ikiwa wewe Sheikh utatuhumiwa, fala takhaf wala tahzan, hunaka qad ittuhima man huwa afdal minka. Ukituhumiwa ndugu yangu wewe usihuzunike, ametuhumiwa mtu ambaye ni bora kuliko wewe. Aisha at-Tahira an-Naqiya, katika Suratu An-Nur zimeteremka aya 10 zinamtetea mke wa Mtume Muhammad kwamba alikuwa ni msafi, na nyinyi mnajua. Na Qur'an ikasema, sikiliza Qur'an nasemaje kumsingizia Muislamu katika Suratu An-Nur: Innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun alim. Yawma tashhadu alayhim sam'uhum wa absaruhum, يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Aya zote zinaonyesha kama Aisha kweli amefanya kitu kibaya, manake Muhammad ibn Abdullah wal iyadhu billah, manake na yeye, kwa sababu Qur'an nasema al-khabithatu lilkhabithin, mwanamke mchafu anastahili mwanaume mchafu, na mwanaume mchafu anastahili mwanamke mchafu. Khabith kwa khabith, khabitha kwa khabith, na tayyib kwa tayyiba, na tayyiba kwa tayyib. Hal Muhammad kana tayyib am la ya jamaa? Hasha lillah. Muhammad atyab min ad-dunya wa man fiha wa ma fiha.
Sallu ala Muhammad.
Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, hakika wale ambao wana watuhumu wanawake wa Kiislam ambao ni mu'mina, ghafila maskina, yani hadha hatta ma يجي في بالها, ma تعرف ايش هذا. Na mtu anamtuhumu kwa kitu ambacho sio sahihi. Qur'an nasema lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa duniani hadi akhirah, walahum adhabun alim, na akhira watakuwa na adhabu kali. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ya kiyama ndimi zao zitatoa ushahidi. Ya Rab, hata kama hutaki ulimi utasema ya Rab, ittahamtu fulanan, sabbait fulan, shatamtu fulan, ramait fulan, ya Rab, hata kama hutaki. وأيديهم نميكونو وأرجلهم نميقو بما كانوا يكسبون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. كيش قسم الخبيثات للخبيثين، يعني إذا كانت عائشة خبيثة يعني هذا يدل والعياذ بالله، لكنها طيبة ولذلك زوجها طيب محمد صلى الله عليه وسلم. Mambo kama haya katika ulimwengu wa sasa yapo. Walidhalik kuna madhambi ambayo Allah hawezi kumsamehe mja wake ikiwa dhambi ile inataallaq na mwanadamu, mpaka yule mwanadamu akusamehe, wa illa huwezi kusamehewa. Kwa hiyo tupunguze ittihamat na kusingiziana. Sayyidina Umar bin Khattab anasema la tadhunnanna kalimatan kharajat min fi akhika bisu wa anta tajidu laha mahmalan hasana au kama jaa. Anasema Umar ibn Khattab, daiman muislamu mwenzako akitamka kalima usitafsiri vibaya, sema akid alikusudia hivi, usitafsiri vibaya, lianno kama hujatafsiri vibaya anta mush khasran, hupati khasara ndugu yangu. Wewe tafsiri vizuri upate thawabu, yeye aseme vibaya apate dhambi.
Walidhalika Qur'an inasema ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, enyi mlioamini kundi katika nyinyi sidharau kundi nyingine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda uliomdharau ni bora mbele ya Allah kuliko wewe. Wala nisa min nisa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda aliyedharauliwa akawa bora mbele ya Allah kuliko aliyomdharau. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane wenyewe kwa wenyewe. Wala tanabazu bil alqab, wala msipeane majina mabaya. Majina mabaya siku hizi yamekithiri katika ulimwengu wa sasa. Mtu utamkuta anamwita mwenzake jina hata alistahili, na mbele yake anashindwa kumwambia, akimwona atasema fulani fulani masikio, fulani kichwa. Hadha khalqu Allah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, haya ndio maumbaji ya Allah, nionyeshe wale miungu mingine wanaoabudiwa wameumba nini na wao. Aisha yawm min al-ayyam istahza'at bi Safiya zawjati habibina Muhammad. طبعا صفية كانت قصيرة، فعائشة اتهمت وضحكت عليها قصيرة، mbirikimo, mfupi kama nyundo manake yani, kama sturi yani. Faghadhiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume amekasirika, anasema laqad qulti kalima, umetamka maneno ambayo law muzijat fil bahri laghayyarat launaha, maneno uliotamka ikitiwa baharini, bahari inabadilika rangi. Neno dogo tu, si mfupi tu, wewe nini mfupi huyu? Annasu la yuqasuna bituli wala bilqusri wala bilurdi wala bilbayad wala wala wala. Watu hawapimwi jamani kwa urefu, kwa ufupi, kwa unene, kwa wembamba. Iko white, iko black. Inawezekana akawa black wa ngozi, moyoni mweupe kuliko maziwa. Inawezekana akawa mweupe kama mzungu, moyo wake ni mweusi kama mkaa. Inna Allaha la yanzur ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Allah haangalii ila ajsamikum, mwili wako wala sura yako. Allah anaangalia moyo. Wattaqwa hahuna hahuna hahuna, na ucha Mungu kwa hapa jamani. Anasema katika Al-Hujurat, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tumekuumbeni shaab mbalimbali, kabila mbalimbali, ili mpate kujuana. Inna akramakum 'inda Allahi, madha qala rabbuna? Aghnakum, aghnakum sahib fulus, atqakum, mcha Mungu tu. Hii jambo la kwanza ambalo litamfanya mtu kuwa muflis yaum alqiyama, ndugu zangu, ulimi wake. Kosa la kwanza shatama hadha, kamtukana huyu. Kosa la pili waqadhafa hadha, na akasingizia huyu. Subhanallah, Sheikh, huwezi kuamini, mimi katika maisha yangu nimekutana na mtu wa ajabu Dar es Salaam kabla miaka miwili na nusu au mitatu. Taban kuna kipindi tulikuwa tunafululiza kufanya muhadhara town yote, msikiti wa Mtoro, Qiblatain, msikiti gani, msikiti gani. Fa masaji zote ikawa inaweka barnamij ya mihadharat ya kishki. Leo msikiti fulani muhadhara anwani fulani, kesho msikiti fulani anwani fulani. Kuna mtu namfahamu maarifa baida, juu kwa juu tu, namjua anaitwa nani, ananijua mimi naitwa nani. Siku moja alikuwa amefunga, nilikuwa na muhadhara msikiti mmoja pale Kariakoo. Baada ya kufuturu kwa maji hakuondoka, akasikiza muhadhara mwanzo mpaka mwisho. Kumbe kuna kitu kimemfanya chakula kinashindwa kumpita. Anasema amesali sala ya dhuhuri msikiti gani, kaona Sheikh Imam anatangaza muhadhara leo msikiti fulani na muhadhiri Kishki. Sala nyingine kaswali msikiti fulani, muhadhara msikiti fulani Kishki. Akanisema vibaya.
Ala hasab kalamu, yani mimi namuita mtu wa ajabu, nimemsamehe duniani hadi akhira. Tuige watu kama hawa. Nimemaliza muhadhara, nilikuwa nazungumzia ahamiyatul Quran. Baada ya sala isha na nini, watu kumesalimiana, watu kila hivi, watu wakapungua pungua, kakaa kwenye kona ananisubiri. Baada ya kumaliza akanisalimia na nini, kanishika ndevu, kaanza kulia. Akasema akid Qur'an imemgusa, akid labda ameona muqassir kwa watoto wake kuwapeleka tahfidh Qur'an, kwa sababu nimeongea maneno mengi pale. Kama Sheikh samihni, ya Sheikh samihni. Kama tafadhali, nadhani anataka kuuliza swali kwamba afwan, kuna kitu nikuulize. Kama inshallah sema, wallahi nimekosea, nimekukosea bila kujua, tena nimefunga. Nasema vipi umekosea? Yani sijaelewa. Anasema Sheikh, nimeswali msikiti fulani toka juzi, imamu anatangaza wewe mhadhiri si msikiti gani? Imamu, imamu, imamu. Nikasema kalima sitaki kukwambia juu yako, na wallahi shetani kanipitia, sikuwa na haja kuongea, sina uhakika, nisameh. Wallahi nimefunga, nimeshindwa kufuturu, niko msikitini muda wote. Wallahi laiti kukosea sio ajabu. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Mimi nishasema wangapi, wewe umeshasema wangapi? Hal tumewakabili kuambia naomba unisamehe, nimeshawahi kukosea? Ina maana ukisema inna Allaha ghafur rahim, Allah kanisamehe bana, la, atakuja atasema siku ya kiyama, ya Rabbi, hu alintukana, utakuwa muflis. Kwa hiyo amfanyia mapema amali zako, usije kumfanyia mtu. Pointi ya tatu akasema wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Leo watu wajanja, subhanallah, leo mtu anakuja na sura ya dini, leo mtu anakuja na anasema ya jamaa, toeni, wa mayatima wanapata tabu, sijui kuna hivi na hivi, lakini wallahi pesa zote zinaingia katika mfuko wake. Wallahi wako wengi illa man rahim Allah. Lakini angalia raha ya Uislamu, wewe umetoa illi alaik addet, kabla ya kupokea yeye imeangukia katika mkono wa Rabbil Alamin. Aisha anapotoa sadaka alikuwa anaipuliza mafuta, ud, miski na kila kitu. Anaulizwa kwa nini? Anasema najua kabla hajapokea muhusika inapita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nataka aipokee ikiwa ina harufu nzuri. Innamal a'malu binniyat, wewe utalipwa vile vile na yeye. Innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira, anakula moto tu yeye. Haram haidumu ndugu zangu. Watasimama maaitam ambao umetumia jina lao, maulufu aitam, madaris za Qur'ani ulizosema zina tabu zina nini, zitasimama. Utakuwa na kesi chungu mzima, kila mtu atakushtaki. Hapa duniani hawajui wao, akhira Allah anasema yauma tubla as-sarair, siri zinawekwa wazi, kila kitu kiko wazi. Allahu akbar. Kula mali ya mtu wallahi mara 100, mara 100 umuombe mtu. Kama utapata dhambi, upate dhambi ya kumuomba kuliko kumtapeli ukala mali kwa jina la Uislamu na ukapata dhambi. Akala mala hadha. Siku hizi kuna kuweka cha juu. Cha juu mnajua? Hapa kwenu Oman cha juu iko. Madalali wapo kwenu? Dalali anakuja, taban udalali kwa aina mbili, kuna haram na halali. Anakuja dalali, unamwambia nauza gari hii rial 2000. Yeye anapiga 5000, anapata kuliko wewe mwenye mali. Lakini angalia, mara nyingi hawana maisha mazuri. Na wewe baadaye atakuomba nipe percent, nimekufanyia kazi yako. Na yule aliyomleta kununua gari, mjarada kumuonyesha na kuuza, kashapiga rungu lake pia. Kachukua huku, kachukua huku na kachukua na ile katikati. Lakini daima utawakuta hawana raha, hawana chochote. Irdha bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Ridhika na kile alichokupa Allah, utakuwa mtu ambaye ni ghani kuliko watu wote. Al-Imam Shafi'i anasema hiya al-qana'atu fahfadhha takun malika.
Kukinai bana, shikamana kukinai, utakuwa mfalme. Lau lam takun laka illa rahatul badani, kama Allah atakunyima kila kitu akakupa raha ya mwili tu, neema kubwa. Fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Hii ya nne, ya tatu hii, akala mala hadha. Taban yoyote ambaye amedhulumiwa kwa kudanganywa, kwa khiana, kwa kutapeliwa, kwa kuibiwa, kwa kukabwa ujambazi, hajapoteza. Yule kamwekea yule, atakwenda kuikuta siku ya Kiyama. Anakuja mtu wa nne, wa dharaba hadha, kampiga huyu. Kuna watu masha Allah, yeye mkono dakika mbili Tyson, lakini anasema mwenye kusema, ya ibn Adam, idha gharratka quwwatuka falimadha istahkamat fika shahwatuk. Ewe mwana Adam, ukitaka kupima nguvu zako, mimi ni bouncer, naweza kukunyanyua hivi mimi wewe. Kabla ya kupambana na mwenzako, kabla ya kumpiga mtoto wako, kabla ya kumpiga mke wako, kabla ya kumpiga muislamu mwenzako, kwanza shindana na nafsi yako. Mbona nafsi yako inakupelekesha? Nafsi inakwambia fanya haramu, unafanya. Kwa nini unashindwa kuidhibiti nafsi? Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, kuikataza nafsi kuishinda, fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Idha gharratka quwwatuk falimadha istahkamat fika shahwatuk, kama wewe una nguvu kweli kweli, kwa nini matamanio yako yanakupelekesha nafsi inakushinda? Walidhalika katika hadithi imekuja laysa ash-shadidu bis-sur'a inma ash-shadid alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mkali mwenye nguvu ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake anapokasirika. Kisha akasema wa idha gharratka ghinaka farzuq ibadallahi yawman wahida. Kama kweli wewe unadanganyika, una mapesa na una nini, basi tukupe ofa siku moja kulisha waja wa Allah wote. Ukisikia waja si wanadamu peke yake, manake ndege, samaki baharini, kila aina waja. Kama hujafirisika ndani ya sekunde moja tu huna chochote, huwezi kuruzuku. Allah ndio ghaniyul aghniya. Kumpiga mtu tu mkono siku ya Kiyama utakuja kumfadhihisha yule mhusika wake. Kisha akasema Mtume saa sallam, wa safaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu. Na kumwagika kwa damu, ndugu zangu, ni moja katika alama za Kiyama. La taqumu as-sa'atu hatta yakthura al-harj, Qiyama haitosimama mpaka alharji kithiri. Qalu wama alharju ya Rasul Allah, nini harji ewe mtume wa Allah? Akasema alqatlu alqatlu, kuwana tu. Akasema katika hadithi nyingine, la taqumu saa hatta la ya'lama alqatilu fima qatala walmaqtulu fima qutil. Qiyama haitosimama mpaka mtu ataua hajui kwa nini kaua, na mtu kauawa hatojua kwa nini kauawa. Na akasema katika riwaya nyingine, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fa fi nnari. Waislamu wawili wakishikana wanataka kuuana, sasa kupigana, Mtume anasema atakayeua na atakayeuawa wote motoni. Ya Rasulullah, fama balu almaqtul, ewe Mtume wa Allah, huyo aliyeua sawa aende motoni, kaua nafsi, katoa nafsi. Huyo aliyeuawa nini kosa lake? Akasema innahu kana harisan ala qatli sahibihi, yule kamwai tu, angewahi na yeye angemua yule. Angalia Mtume alivyokuwa. Ndugu zangu, hukumu inakuja, fayukhadhu hadha min hasanati wa hadha min hasanati, yale sala, zaka, haji zote zinachukuliwa, anapewa yule bwana au wale ambao kawakosea. Fa in faniyat hasanatuh, ikiwa thawabu zitakwisha. Na alafu yuko mtu Yuko Sheikh Rashid anasema ya Rab, alinidhulumu, alinifanyia hivi mimi huyu duniani. Yuko Sheikh fulani anasema ya Rab, kanifanyia hivi. Sasa atalipwa vipi huyu? Angalia Allah alivyokuwa ni hakimu mzuri. Taban kila mtu atakuwa ana thawabu na madhambi jamaa, sah wala la? Kwa hiyo dhambi zote thawabu zote zimeondoka, atakuwa amebakiwa na nini? Madhambi. Na yuko mtu bado anamshtaki yule, anasema Mtume yule aliyebaki hana thawabu za kupewa, lakini zinachukuliwa dhambi zake, anaongezewa yule. Faturihat alayhi thumma turiha fi nnar. Mtu msamaha ikiwa umemkosea. Rasulullah Muhammad kabla ya kufa kwake alisema, jamaa, kama kuna mtu nimemkosea mimi, naomba leo aniambie, kuliko siku ambayo ma fi dirham wala dinar. Hawa ni watu watano ambao watafilisika siku ya Kiyama. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie sisi sote kuwa minal muflisin. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusameh makosa yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aunge udugu baina yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atakase nyoyo zetu na nafsi zetu, tusiwekiane mahiqdi na mafundo na machuki baina yetu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Nairudisha maiki kwa Sheikh Rashid aweze kutufungia muhadhara, na kama masheikh walivyosema, kesho atakuwepo ndugu yangu Sheikh Yusuf ambaye yuko kuliani kwa Sheikh Rashid. Naam, tutampa, atakusalimieni. Huyu ni miongoni mwa madai katika mji wa Mombasa na ni imam na khatib katika Masjid Ibrahim. Tumejuana na kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na aliposikia tuko hapa akasema na mimi ninakuja. Madamu na yeye yupo, insha Allah kesho atakuwa na nyinyi hapa, na sisi tutakuwa mbali kule majabalini. Maana juzi kanipitisha hii makona kama nyoka, ingasema Sheikh, hii ukisema unaangalia tunaweza kuanguka kabla gari haikuanguka. Jazakumullah khair wa barakallahu fikum.
Njoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'mati al-Islam. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Baada ya yote ambayo tumesikiliza kwa ndugu yetu Sheikh Nuruddin, hakuna lolote ambalo lafaa kuongeza isipokuwa maneno yameniathir. Ameanza kueleza kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwisho wa maisha yake aliomba msamaha kwa watu. Ucha Mungu wake, utume wake, kwa kuwa ni afdal khalqillah, haikumpelekea kuona haya. Lakini naona kwa sababu ya wakati hakumaliza Sheikh, lakini mimi nataka nikimalize tu kidogo, na hata tahisu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama mbele ya watu wamejaa kwenye msikiti. Kusimama kwenyewe amesimamishwa, upande mmoja yuko Abbas bin Abdul Muttalib na upande mwingine kuna Fadl, wamemshikilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Ali bin Abi Talib wamo hapo na masahaba wamejaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ayuha nnas, kama kuna mtu nimemtukana, kama kuna mtu nimempiga, kama kuna mtu nilimkosea, aje alipize kisasi hapa kabla sijakwenda kukutana na Mola wangu. Fa idha birajulin fi zawiya min almasjid, jambo ambalo lilishtua masahaba wote, hakuna aliyedhania. Mtu mmoja amesimama mbele, ya Rasulullah, mimi hapa, auja'tani yawman ya Rasulullah fa uridu an aqtasa mink. La ilaha illa Allah. Almawqif harij. Mimi ya Rasulullah, mimi uliniumiza, ulinipiga, nataka kulipiza kisasi. Jamaa yuwaja mbele, Sayyidina Ali radhiallahu anhu amesimama asema, hadha la yumkin ya Rasulullah, nafsi li nafsika alfidau ya Rasulullah. Itakuwaje mtu amlipize Mtume sallallahu alayhi wasallam kisasi? Yani ampige Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele yetu? Nafsi li nafsika alfida ya Rasulullah, mimi nimejitolea nafsi yangu iwe fida, yani anipige mimi badala ya kupiga wewe. Mtume sema la, mimi ndiye niliyempiga, mwacha nilipize kisasi. Bwana akaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, lakini nakumbuka uliponipiga, ulinipiga nikiwa tumbo langu likiwa wazi. Farfah thawbak, la ilaha illa Allah, inua nguo yako, nataka nikupige ukiwa huna nguo, kama vile siku zile umenipiga sina nguo. Dajja almasjid bilbuka, msikiti mzima watu wanalia, la yatahammaluna hadha almawqif. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua nguo yake, fa idha birajulin yadhumuhu, yompiga makamamo, yombusu, wa huwa yabki, mwambia ya Rasulullah, nimekusamehe fi dunya wal akhirah, wala sikutaka lingine isipokuwa nimetaka mwisho maisha yako mwili wangu na wako ugusane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku kwenye kueleza ile mawqif ilivyokuwa, lakini ndugu zangu Waislamu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam utume wake, takwa yake haikumpelekea kuogopa kusema kama kuna mtu yoyote nimemuudhi, kama kuna mtu yoyote nimechukua haki yake, kama kuna mtu yoyote. Kwa na sisi sio uzito kwetu, ni afadhali duniani Sheikh uwe mtwevu, uonekaniwe ni mtu una maana, lakini uokoke mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun. Wallahi nina furaha kubwa haina kifani, hususan nikiona hizi nyuso, wallahi wujuh nayira, nyuso zenye nur. Na nitawaambia jambo labda kama mtaniamini, wallahi kila ninayemwangalia hapa namuona kuna mtu fanana naye Mombasa, wallahi billahi alazim.
Allahu akbar.
Mkaniambia nianze hapa, wallahi na huyu namuona kuna mtu Mombasa, huyu namuona kuna mtu, yani nahisi nimekaa yani baina ikhwani, watu ambao mimi nawajua.
أنت في البيت، أنت في البيت.
Ndugu yangu alivyoniona anasema tumeonana wapi? Naambia alqulub wal arwah junudun mujannada ma taarafa talaf wa ma tanakara ikhtalaf. Nimempenda Sheikh NURDEEN KISHKI, wallahi sijamuona, kuntu asma sautahu, basi yeye yuko Dar es Salaam, mimi niko Mombasa, tukaonana tu katika njia hii za da'wa. Mwenyezi Mungu adumishe undugu wetu insha Allah taala ila yawma nalqa tahta rayat nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi nina furaha na leo sio siku yangu muhadhara, basi nimeambiwa niwasalimie, kwa hiyo nawasalimia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام جمال الله خير.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
تقبلوا في الشيخ دعاء المسافر مسجل لبا.
Au Sheikh kwa safari leo.
ايوه دعاء المسافر مسجل، جزاك الله خير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن، وأخرجنا من الظلمات إلى النور، وأخرجنا من الظلمات إلى النور، وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. ربنا توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله.
Mumtaz Sheikh, uisimamie nzuri. Mumtaz Sheikh ameleta ikhtirah mumtaz jiddan. Kila mmoja amwambie mwenzake tusameheane.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, semeni naam. Waislamu, mnaonaje tuifanye leo siku nzuri, siku ya kusameheana?
Naam.
Kuna mtu yoyote katika maisha yako labda amekosea, toka leo msafi, moyo wako ni mweupe kuliko kanzu yako. Samehe kila aliyekukosea, kwa sababu itakupelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurahisishie njia za kusamehewa na wale uliowasamehe. Au kama kuna mtu amekukosea, Mwenyezi Mungu atarahisisha ile njia wewe pia vile upate kusamehewa. Sasa mnasemaje Waislamu? Tumesameheana? Basi sisi katika darasa letu ili tuoneshe Uislamu na umoja wa Uislamu, huwa tunafanya kitu kimoja kizuri sana. Unaona tukifanya sasa hivi, kila mmoja mshike karibu yake mkono. Haya, fanyeni mkufu mmoja, kila mmoja mshike karibu yake.
Sasa sikilizeni basi. Alqulub. Nataka kuonyesha umoja wa Uislamu. Inna hadhi ummatukum umma wahida.
Wahid.
Innamal mu'minuna.
Ikhwa.
Sasa tuseme kwa pamoja, mkono mkono kwa mkono hadi peponi.
Kwa mkono.
Jazakallah. Assalamu alaykum. Tumesameheana? Tumesameheana fi dunya wal akhirah inshallah. Jazakallah khair.
Allah ibarik.
Sasa tumesameheana. Leo usuli nilipewa nyekundu labda. Jazakallah khair. Kwa hiyo inshallah taala jamani, kesho Sheikh atakuwa milimani. Kesho tutakuwa katika upande wa Al-Amrat karibu na msikiti wa Anas ibn Malik. Al-Amrat kuna misikiti mitatu takriban, sio msikiti wa katikati Amrat ya zamani. Kuna msikiti ndani kidogo, yani ukiingia roundabout ya Amrat na kwenda ndani, tusikilizane kidogo kina mama. Al-Amrat al-Qadima taelekeza sasa hivi, labda Sheikh wangu ni kamera hiyo. Ukiingia roundabout ya Al-Amrat, tuelewane, ya Amrat yenyewe, ya sio la ile ya pili basi tuseme ya pili ya Sultan Center, ya Sultan Center ile ya kabla ya satellite, yes. Unaingia moja kwa moja alafu unakata kushoto. Baada ya kushoto kwenda moja kwa moja mwisho wa barabara utakata kulia, kulia mwisho wa barabara kushoto, utaona msikiti mbele yako. Baada ya msikiti kwa nyumba mbili tatu mbele.